Mimi naitwa Elisante Misama na hii ni QTV Tanzania. Tukianza kabisa na klabu ya Yanga, kwa kile kinachotokea kunako klabu hiyo, nafasi ya beki tegemezi na kitasa Bakari Nondo Mwamnyeto imekuwa si kipaumbele kwa kocha Nabi kutokana na beki huyo kuwa na kiwango kisichoridhisha na kwa sasa ametupiliwa nje kwa kile kikosi cha 11 wa kwanza. Hatua hiyo imepelekea beki huyo wa kikosi cha Young Africans ambaye pia ni nahodha kutupwa nje katika kikosi cha Taifa Stars. Beki huyo amewahi kuhudumia kikosi cha Coastal Union mwaka 2018 mpaka mwaka 2020 na tarehe 14 Agosti 2020 alitua klabu ya Yanga na kupewa nafasi ya unahodha. Kwingineko katika klabu ya Simba ipo katika mchakato wa kutafuta kocha wa kuhudumu kuendesha kikosi chake, na mpaka sasa maombi ya makocha wengi wameomba nafasi ya kunoa kikosi hicho. Kocha Mgunda aliyeteuliwa kwa kuwa kocha wa muda wa kukinoa kikosi hicho ndiyo kocha ambaye anapewa nafasi kubwa kutokana na kile ambacho amekionyesha kwa kipindi hiki kifupi. Je, unadhani ni wakati sahihi wa vilabu vya Tanzania kuamini makocha wazawa na kuacha kuwapa thamani makocha wa kigeni ambao wanakuwa wakiaminiwa sana na vilabu vya Tanzania? Unaweza kupita pale katika ukurasa wetu wa Instagram ukaweza kudondosha komenti yako kuhusiana na masuala ya michezo, hususan swala hili la Mgunda. Je, ni wakati sahihi kwa yeye kuweza kupewa imani na mashabiki wa Simba kuweza kukinoa kikosi hicho?